Mwanadamu, hayo uliyoyaona kwenye ndoto ndio yatakayo kutokea kama utakataa maagizo haya ninayokupa. Naomba unielewe na unisikilize kwa makini sana. Haya maagizo ninayokupa ndio utakuwa mwongozo wa maisha yako kuanzia leo hii. Sitaki kabisa. Sitaki nikuone ukifanya mambo ya ajabu, mambo ya kipuuzi. Kwa sababu wewe ni mteule, wewe ni mteule wetu sisi. Tunachotaka kukifanya, uwe mganga wewe. Tunataka uwe mganga, uwe mganga, uwe tiba kwa watu wote wanadamu wanaosumbuka na matatizo. Ole wako ukatae masharti haya ninayokupatia. Kuanzia sasa hivi usionekane kwenye kumbi za starehe. Kuanzia leo hii hutakiwi kufanya mambo yasiyofaa kabisa. Na kama utakaidi, mimi nitakuwa nyuma yako bega kwa bega, kwa sababu mimi ndo nitakuwa nakufuatilia kuanzia leo. Kila nyayo unayonyanyua, jua niko nyuma yako. Ukinitazama mimi ni kama wewe. Ndio, mimi ni kama wewe, ila mimi ni wewe.
Wesefu, mbona umekuwa hivyo? Imekuwaje tena?
Unajua mpenzi, kuna sehemu ilikuwa nimetoka kidogo asubuhi, sasa nilienda kuna jirani kumwangalia.
Tangia lini unatembea na shuka?
Ah, mpenzi, unajua nimetoka tu sasa hivi, yani sio muda mrefu. Kwa hiyo sijamkuta ndo narudi. Si unajua nipo mazingira nyumbani hapa hapa mpenzi.
Hata kama mpenzi wangu unaenda kwa jirani, usitembee basi hata na shuka, ungevaa hata nguo, eh? Au unatoka kufumaniwa huko? Naomba uniambie. Umetoka kufumaniwa au?
Sasa leo tena natokana na wapi mwalimu? Eh? Mimi nifumaniwe jamani? Eh? Hapa ukiangalia hapa mtaani kuna mwanamke mwingine zaidi yako. Hakuna mwanamke anayekuzidi wewe kwa uzuri, kwa kila kitu. Mimi nakupenda wewe tu jamani, usianze kuniletea wivu. Sawa? Eh? Sijatoka bwana kufumaniwa bwana.
Unajua unadhalilisha sana.
Sawa, mimi kuelewa. Sawa? Nakuelewa mpenzi. Sawa? Kwa hiyo naomba hii swala liishie hapa.
Ila mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena mpenzi unataka kuniambia?
Mpenzi wangu, leo nina uhuru sana.
Una uhuru?
Eh, nina uhuru na wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia leo uhuru fresh, si ndio?
Eh, nina uhuru wa kukutana na wewe. Eh, leo fresh, yani utaenjoy yani.
Unajua mpenzi, nilikuwa naisubiria kwa hamu sana hiyo siku. Yaani siamini kama kweli. Sawa? Mimi nimefurahi. Basi sawa, unajua hapa nipo njiani eh? Kwa hiyo ngoja nikabadilishe kwanza. Sawa mpenzi?
Ah, sawa.